Habari, karibuni tena katika kipindi chetu cha kila wiki kinachokuhabarisha kuhusu mwenendo wa soko la hisa la Dar es Salaam na kuletwa kwenu na Vertex International Securities. Pamoja nanyi leo hii ni mimi Franco Atilio. Wiki iliyoishia tarehe 21 Juni 2024, mauzo ya hisa yalipungua kwa asilimia 42.43 kutoka shilingi bilioni 2.46 wiki iliyopita hadi shilingi bilioni 1.42. Idadi ya hisa zilizouzwa pia zilipungua kwa asilimia 36 kutoka hisa milioni 3.4 hadi hisa milioni 2.2. Wiki hii kaunta ya biashara ya mapatano ya kabla ilisajili hisa 998,430 sawa na asilimia 46 ya mauzo yote ya wiki kwenye kaunta ya CRDB. Jumla ya mtaji wa soko ulipungua kwa asilimia 0.28 hadi shilingi trilioni 16.92 kutoka shilingi trilioni 16.97. Hii ni kutokana na kupungua kwa bei za hisa za EABL, KCB na NMG. Mtaji wa soko la ndani uliongezeka kwa asilimia 0.46 kutoka shilingi trilioni 11.75 hadi shilingi trilioni 11.80 kutokana na ongezeko la bei za hisa za DSE, NICO na NMB. CRDB iliongoza kwa mauzo ikichangia jumla ya shilingi bilioni 1 ambayo ni sawa na asilimia 70.99 ya mauzo yote, ikifuatiwa na NMB iliyochangia asilimia 25. Kwa upande wa bei, hisa za NICO zilipanda kwa shilingi 20 sawa na asilimia 2.56. DSE zilipanda kwa asilimia 7.07 na NMB zilipanda pia kwa asilimia 1.96. CRDB iliongoza wiki kwa mauzo kwa asilimia 93 ya hisa zote zilizouzwa kwa wiki. Wiki hii ilishuhudia hisa za CRDB zikitawala kwa wingi na mauzo kwenye kaunta ya kawaida ya biashara. Ushirika wa wawekezaji wa kigeni umeshuka wiki hii. Hata hivyo, matarajio bado yanabaki juu kwa ushirika wa kigeni katika wiki zijazo. Wiki ilishuhudia jumla ya miamala 51 kwenye soko la hati fungani ambao kwa pamoja ilisajili shilingi bilioni 117.68. Kulikuwa na miamala miwili ya kitaasisi kutoka NMB wiki hii iliyosajili shilingi milioni 18.8. Mnada wa hati fungani ya muda mrefu yani Treasury Bond uliofanywa tarehe 19 Juni 2024 na Benki Kuu ya Tanzania ulivutia jumla ya zabuni 1260. Kati ya hizo 233 zilifanikiwa. Jumla ya fedha zilizotolewa ni shilingi bilioni 572.3 ambazo ni ziada ya shilingi bilioni 423.3. Zabuni zilizofanikiwa zilichangia shilingi bilioni 149. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa mapitio ya soko la hisa la Dar es Salaam kwa wiki iliyoishia tarehe 21 Juni 2024. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa na mimi Franco Atilio.